Asante, na leo nataka niwafundishe nguvu ya unga, unga huu wa mahindi. Tunavyoyafahamu mahindi kwamba tunakoroga uji, watu wanapikia pombe wanakunywa, na matumizi mengine mengi mengi, ugali, chakula. Lakini huu unga una nguvu kubwa sana, una nguvu kubwa sana katika uganga au katika tiba au katika mambo ya kiroho. Ya zamani wakati nakuwa tulikuwa tunaona wazee wanapokwenda kutambika wanachukua unga huu wanakwenda milimani huko wanatambika. Sasa leo nataka nikufundishe kwanza kutuma radi kwa adui kwa kupitia huu unga. Kutuma radi kwa adui kupitia unga. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa uwe na dawa inaitwa kiapo, unga huu wa mahindi pamoja na chungu chako. Nenda milimani, sehemu iwe na mapango kidogo ndio itakuwa nzuri zaidi. Ingia mule, vaa nguo nyekundu, koleza moto wako, weka chungu kile, anza kuweka kiapo. Ukianza kunuia, weka na unga, anza kuongea mule maneno ya matambiko, maneno ya rana kwamba natuma, naagiza radi hii kamfike fulani bini fulani. Basi utakuta moto unaondoka pale na inaenda kumpiga hiyo radi huyo mtu. Huu ni uchawi wa Kisumbawanga. Lakini unga unatumika kwenye matambiko kama vile kwenda kutambika mizimu, kwenda kutambikia jadi kwa imani ya kale au imani ya zamani, na hata sasa wengine wanaendeleza kwamba unapokwenda kuweka unga huu wale watu waliotangulia waliokufa wanakuja kula, na ndio maana unakuta vizukule wanalishwa unga. Ushawahi kusikia kwamba huko wanalishwa unga vizukule? Kwa hiyo huu unga unakuwa na kazi nyingi sana. Lakini leo nataka nikufundishe kitu ambacho pia kinaweza kukusaidia kama wewe ni mganga au sehemu ya biashara. Chukua huu unga, weka katika chombo kama vile unga, ungo, kitunga au kichungu kidogodogo au bakuli nzuri. Weka pembe ya kona ya biashara yako, alafu harika kwamba wazee na wakaribisheni mje mle, lakini pia mnilindie biashara yangu na ninaomba mnivutie wateja na riziki iongezeke. Fanya hivyo na utakuwa unabadilisha kila baada ya siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuta kuna mambo mengi sana yanabadilika katika biashara yako. Naomba unifollow Instagram kama Kapilima Habo au Mchawi 88. Facebook nitafute Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbuyi Chawagi, dawa zetu. Lakini pia hapa subscribe channel yetu ya YouTube ya Kapilima Production au ya Mbuyi Chawagi. Lakini kule TikTok unapatikana kama Kapilima Spiritual. Utakwenda kunikuta kule kwa mambo mengi zaidi, unaweza kujifunza. Lakini namba zangu zitakuwepo hapo, nitafute kwa maswali, ushauri wa tiba, lakini na tiba pia. Karibu dukani kwetu Gongo la Mboto Mwisho kwa ajili ya kujipatia tiba au dawa za jumla na rejareja. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa na kwa gharama nafuu kabisa. The King of Three Tanzania, Faruma Miti Tanzania, niite Kapilima Wizard, niite Kapilima Spiritual, niite Kapilima The King of Trees Tanzania. Mimi hapa Mbuyi Chawagi.